Karibuni tena Ganaz XG katika kipindi cha usajili na uhamisho. Hili ni toleo la 24, yani tangu kuanza kwa msimu kwa dirisha la usajili la Januari hii, hili litakuwa ni toleo la kwanza. Katika kipindi cha leo tutazungumzia yanayojiri katika dirisha la usajili katika timu mbalimbali ndani na nje ya ligi kuu ya England, yani Premier League. Jina langu ni Mani Mohammed, tufuatilie katika kipindi hichi mpaka mwisho. Vile vile kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Mchezaji wa kwanza ambaye tutazungumzia katika kipindi cha leo ni Khvicha Kvaratskhelia. Ni wingi wa kushoto wa klabu ya Napoli anayochezea timu ya taifa ya Georgia mwenye umri wa miaka 23. Khvicha Kvaratskhelia, wawakilishi wake wako mazungumzoni na wazungumzaji wa PSG katika masuala ya usajili, na hivi tunavyozungumza ni kwamba Kvaratskhelia mwenyewe ameshakubaliana na PSG kuhusu uhamisho wake, na mazungumzo baina ya Napoli na PSG yako ukingoni kabisa. Ndani ya wiki hii inaripotiwa kwamba Kvaratskhelia huenda akawa ni mchezaji wa PSG. Fabrizio Romano anaripoti, anasema kwamba PSG imekubaliana na Kvaratskhelia kuhusu mkataba wake binafsi, ambapo ataichezea PSG kwa muda wa miaka 5 na mshahara wake utaongezeka kwa 4 ya 5 juu ya mshahara anayopata sasa hivi, yani karibu mara mbili hivi ukiondoa 1 ya 5. Na PSG, majadiliano baina ya PSG na Napoli bado yanaendelea. Ndani ya wiki hii au wiki ijayo inatarajiwa kwamba PSG itamtangaza Khvicha Kvaratskhelia kama ni mchezaji wake. Kvaratskhelia ni mchezaji mmoja mwenye sifa, aliyejizolea sifa nyingi sana kwenye mashindano ya Euro 2024 akiongoza timu yake ya Georgia. Ilikuwa almost one man team ambapo Kvaratskhelia alikuwa akifanya kazi ngumu zote katika masuala ya ushambuliaji. Vile vile ni mmoja kati ya washambuliaji wawili wakubwa walioirejeshea heshima klabu ya Napoli kwa kutwaa ubingwa wa Serie A kwa mara ya kwanza tangu kuondoka kwa Diego Armando Maradona. Kwa hiyo Kvaratskhelia ni wingi ambayo binafsi namrate sana kwamba ana uwezo mkubwa mpaka sasa hivi kwenye Serie A ana magoli 5 na assist 3, huku akiwa amegenerate XG ya 4.14 katika mechi 17. Kwa hiyo kwa winga hizo ni statistics zenye kuvutia sana. Tutaendelea kumfuatilia Khvicha Kvaratskhelia kuhusu uhamisho wake kuelekea PSG. Mchezaji mwingine ambaye tunamzungumzia siku ya leo ni Randal Kolo Muani wa Paris Saint-Germain. Mchezaji ambaye amefall out of favor sasa hivi. Tunaweza kusema kwamba Randal Kolo Muani hapangwi katika lineup ya PSG. Mpaka sasa hivi ni mechi 17 hivi. Kolo Muani ameanza mechi 2 tu, amefunga magoli 2 na ana assist 1, ingawa na hii ndio sehemu ambayo kidogo inavutia kuhusu Randal Kolo Muani, ametengeneza nafasi kubwa za magoli karibu 7. Mechi nyingi anaingia kipindi cha pili. Kwa hiyo ingawa hafungi na amekuwa fall out of favor, bado ni mchezaji mwenye uwezo kiasi fulani. Klabu zinazomfuatilia Randal Kolo Muani ni pamoja na Manchester United, lakini wanaoongoza katika kumfuatilia huko, ambapo inasemekana huenda wako mazungumzoni, ni klabu ya Tottenham Hotspur ya London ya Kaskazini. Randal Kolo Muani hucheza striker kama tunavyoelewa, umri wake ni miaka 26, ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa vile vile, lakini uwezekano mkubwa mazungumzo ya Kolo Muani na Tottenham inaelekea kwamba wanataka kumchukua kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu. Lakini inaelezewa kuwa Manchester United tayari ina ripoti ya scout ya Randal Kolo Muani, vile vile ripoti ya tabia zake. Kwa hiyo ni klabu ambayo inamfuatilia. Mpaka sasa hivi hakuna klabu ambayo tayari iko mbele sana katika suala zima la kumsajili Randal Kolo Muani, lakini ni wazi kwamba PSG iko tayari kumwachilia Kolo Muani kuondoka. Taarifa za link yake ya Kolo Muani na Manchester United ilitolewa na Florian Plettenberg, mwandishi wa habari gwiji huyu, ambapo anasema kwamba juhudi za Manchester United kumsajili Randal Kolo Muani zinaelekea kuwa madhubuti sana. Red Devils wamekuwa determined kufanya kila kinachowezekana kukamilisha usajili wa Kolo Muani ndani ya msimu huu, ndani ya Januari hii. Kwa hiyo hizo ndio taarifa zinazomhusu Randal Kolo Muani. Abdulkadir Khusanov. Abdulkadir Khusanov ni mlinzi wa RC Lens mwenye umri wa miaka 20. Ni center back huyu kijana sana. Anacheza timu ya taifa Uzbekistan. Msimu huu amevutia sana. Inasemekana Manchester City imeshakubaliana na RC Lens kulipa milioni 35, klabu ya Ufaransa hii, kwa ajili ya beki huyo, na wakati wowote huenda Man City ikamtangaza Abdulkadir Khusanov kuwa ni mchezaji wake. Khusanov vile vile anafuatiliwa na Real Madrid, lakini inaonekana Manchester City wamewapiku Madrid kwenye suala la usajili wao. Fabrizio Romano anaripoti kuhusu deal la Khusanov na anasema kwamba Khusanov to Man City, here we go, deal in place for 40 million fixed plus fees and add-ons. Kwa hiyo wamekubaliana tayari na atasajili mkataba mpaka mwaka 2029, ingawa City hivi karibuni katika interview Pep Guardiola alikanusha kuelewa chochote kuhusu suala zima la usajili wa Khusanov. Lakini inaeleweka kwa nini Guardiola anasema hivyo, kwa sababu hawezi kumzungumzia mchezaji ambaye bado si rasmi wa Manchester City. Nayo tukiendelea na Manchester City, Omar Marmoush, the new Egyptian king, yuko mazungumzoni na amekubaliana contract yake binafsi na Manchester City. Mazungumzo kati ya Manchester City na klabu yake ya Eintracht Frankfurt bado yanaendelea, na inasemekana Manchester City inatarajiwa kulipa ada ya karibu paundi za Uingereza milioni 67. Omar Marmoush ana umri wa miaka 25 na anacheza wingi mpaka sasa hivi kwenye ligi, kwenye Bundesliga, ligi ya Ujerumani, ana magoli 14 katika mechi 16 huku akitoa pasi za usaidizi wa magoli assist 7 na ametengeneza big chances karibu 9. Marmoush anang'ara sana hivi sasa katika Bundesliga. Ni kwa magoli yuko nyuma ya Harry Kane, yuko wa pili kwa kufunga magoli mengi kwenye ligi hiyo ya Uingereza. Fabrizio Romano anaripoti kwamba Omar Marmoush anakaribia kujiunga na Manchester City. Mazungumzo bado yanaendelea katika baina ya Eintracht na Manchester City, na mazungumzo hayo yanatarajiwa kukamilika wiki ijayo. City kwa 100% imeshakubaliana na personal terms na Omar Marmoush. Omar Marmoush hivi karibuni tunatarajia atangazwe kuwa ni mchezaji wa Manchester City. City wako active sana kwenye dirisha hili la usajili. Bila shaka wameona udhaifu wao safari hii, wamepoteza michezo mingi sana. Hivi tunavyozungumza wako mbali sana na timu inayoongoza ligi, nayo ni Liverpool. Kwa hiyo wameelewa kushuka kwa viwango vao. Wengi miongoni mwa wachezaji wa Manchester City sasa hivi wameshavuka miaka 30 na wengi wanaonekana kupoteza form. Kwa hiyo inaeleweka kwa nini City wako desperate sana kufanya usajili. Marcus Rashford, mshambuliaji au winga wa kushoto wa klabu ya Manchester United, alitangaza mapema mwezi huu au mwishoni mwa mwezi uliopita kwamba yuko tayari na challenge mpya, akimaanisha yuko tayari kuondoka Manchester United. Na Manchester United awali walikanusha, kocha Ruben Amorim alikanusha taarifa hizo, lakini sasa hivi Manchester United inaelekea kukubaliana na suala la Rashford kuondoka. Moja ya klabu nyingi zinamfuatilia ikiwemo Borussia Dortmund, lakini klabu ambayo tayari inaelekea kutaka kutoa bid rasmi ya kumchukua Rashford kwa mkopo ni AC Milan. Mzungumzaji na partner wa wamiliki wa AC Milan Redbird, naye ni mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Zlatan Ibrahimovic, amezungumza kwamba ninamuelewa Marcus Rashford na niliwahi kucheza naye, yani walicheza pamoja akiwa Manchester United. AC Milan ni moja kati ya klabu kubwa, na anasema kwamba amekiri kwamba Milan inamfuatilia Rashford, japokuwa amesema kwamba ni vigumu sana kufanya majadiliano na klabu ya Manchester United. Rashford amefall out of favor, amekuwa ni mchezaji ambaye analaumiwa sana Manchester United, lakini hakuna asiyeelewa juu ya uwezo wa Marcus Rashford anapokuwa anafanya vizuri. Ni wingi mmoja ambaye yuko very skillful, ana mbio na ana uwezo wa kupiga snapshot akiwa mbioni. Hucheza timu ya taifa England kama tunavyoelewa, na thamani yake inasemekana kuwa ni milioni 40, lakini Mpaka sasa hivi klabu zote zinazomfuatilia Marcus Rashford zinamtaka kwa mkopo. Arsenal wako active katika soko la usajili vile vile. Hivi karibuni Fabrizio Romano ametangaza kwamba Arsenal imo mazungumzoni na klabu ya Martin Zubimendi. Zubimendi ni mchezaji ambaye anafuatiliwa na Manchester City, Liverpool na Arsenal. Msimu uliopita Arsenal iliingia mazungumzoni na klabu yake, lakini binafsi Zubimendi alikataa kuondoka. Lakini sasa hivi wamerejea tena mezani kwa ajili ya kumsajili Zubimendi kwa milioni 60 ambayo ni buyout clause yake, lakini si Januari hii bali mwisho wa msimu. Ninafahamu ni kwa nini Arsenal inafanya hivyo, kwa vile Arsenal inatarajia kuwapoteza midfield mmoja au wawili mwishoni mwa msimu huu, nao ni Thomas Partey pamoja na Jorginho. Wote wanamaliza mkataba wao. Siamini kwamba wote watarenew mkataba, sidhani kama Jorginho ambaye atabaki. Jorginho tayari ameanza kuchukua mafunzo ya ukocha, kwa hiyo bila shaka anataka kuhama kutoka kwenye uchezaji kuingia kwenye masuala ya ukufunzi. Lakini Partey huenda akabaki, ingawa hilo halina uhakika. Tukumbuke kwamba sasa hivi Partey ni Bosman free pamoja na Jorginho of course. Ana haki ya kuzungumza na klabu yoyote baina sasa hivi na Januari na mwisho wa msimu. Iwapo itatokea klabu ambayo itampa Partey ofa nzuri, Arsenal haitaweza kumatch kwa vile ni rahisi kwa klabu mpya kutoa mshahara mkubwa kwa mchezaji kama Partey kwa vile haitalipa fees yoyote. Lakini sidhani kama Arsenal iko tayari kuendelea kumlipa 250,000 Thomas Partey kama inavyomlipa sasa hivi, hali ya kuwa si mchezaji ambaye ana future na klabu ukizingatia umri wake. Kwa hiyo Arsenal inatarajiwa kusajili midfield mwishoni mwa msimu. Mchezaji mwingine ambaye anafuatiliwa na Arsenal ni Dusan Vlahovic. Vlahovic ana umri wa miaka 24, anachezea klabu ya Juventus na timu ya taifa ya Serbia. Nafasi ni ushambuliaji of course, na anakisiwa kuwa na thamani ya paundi za Uingereza milioni 51. Kama tunavyoelewa, wengi wana suggest kwamba Arsenal inahitaji striker. Kwa hiyo Vlahovic taarifa zake zimeripotiwa na Sky Sports kama ni swali je, ikionyesha kwamba kuna dalili Arsenal inamfuatilia Dusan Vlahovic. Lakini Rudy Galetti, mwandishi maarufu aliyeko Italia, ameeleza kwamba Arsenal imempa kipaumbele kikubwa sana Dusan Vlahovic kama ni January target yao, yani mchezaji wanaotaka kumsajili Januari hii, na Arteta ana prefer Vlahovic kuliko direct replacement ya Bukayo Saka. Kwa hiyo Dusan Vlahovic hakuna bado mazungumzo rasmi yaliyoanza baina ya Arsenal na klabu ya Juventus, lakini ni mchezaji ambaye Arsenal inamfuatilia. Ningependa kujibu swali moja ambalo limeulizwa kwenye channel kuhusu kubadilika kwa msimamo wangu katika suala zima la Arsenal kuhitaji striker. Kuna mtu aliuliza kama kwamba ni mtu ni mwenye kubadilika. Of course, kama watu ambao tunazungumzia mpira tunazungumza yale ambayo yanafiti wakati ambao jambo limetokea. Kuna mabadiliko katika mahitaji ya Arsenal kufuatia majeruhi. Ndio maana msimamo wangu umebadilika. Awali msimamo wangu nilikuwa naamini kwamba Arsenal ni klabu ambayo ina uwezo wa kufunga magoli mengi kupitia wachezaji mbalimbali badala ya kuwa na target man. Na hivyo ndivyo ambavyo Arsenal inacheza. Lakini kuna mabadiliko makubwa kwa sababu sasa hivi ninavyozungumza Arsenal imebakiwa na washambuliaji, wachezaji wanaocheza front three wanne tu, ambapo awali walikuwa karibu 7. Kuumia kwa Bukayo Saka ambaye hatarajiwi kurudi anytime soon. Kuumia kwa Ethan Nwaneri ambaye hatarajiwi kurejea anytime soon, na kuumia kwa Gabriel Jesus ambaye huenda msimu wake umemalizika kwa sababu kuna taarifa ambazo bado hazijathibitishwa kwamba Gabriel Jesus amepata ACL, goti limepanguka kabisa. Maana yake atakaa juu mwaka mzima. Kwa hiyo msimu huu umemalizika na mwanzoni mwa msimu ujao hatutakuwa na Gabriel Jesus kama taarifa hizi ni sahihi. Kwa maana hiyo kupungua kwa wachezaji ndiko kulikonifanya nibadilike. Lakini vile vile sasa hivi timu inavyokwenda kwamba kuna wachezaji wamepoteza form, wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga sasa hivi hawafungi. Martin Odegaard alikuwa anafunga magoli ya nje ya box. Sasa hivi ni muda mrefu tangu Odegaard amefunga goli.
Mchezaji mwingine ni winga wa kushoto Trossard, alikuwa anafunga, sasa hivi hafungi. Martinelli fomu yake haipo uhakika. Kwa hiyo Arsenal inahitaji washambuliaji. Sikusema tu striker, nimesema washambuliaji wawili ili walau kuwa na wachezaji sita ambao wana uwezo wa kucheza nafasi tatu za mbele. Zaidi ninge prefer creative midfielder, lakini sioni kwamba Arsenal itasajili creative midfielder wa upande wa kushoto kwa sababu Arsenal inatarajia kupoteza CDM wawili. Kwa hiyo sidhani kama Arsenal iko tayari kusajili midfield wawili au watatu tena dirisha hili na dirisha lijalo. Winga wa kushoto pamoja na striker ndio chaguo langu binafsi. Je, Arsenal itasajili? Upo uwezekano mkubwa sana wa Arsenal kusajili mchezaji Januari hii, lakini siamini kama atakuwa ni striker. Najua hili litawavunja moyo wengi, lakini tuzungumze ukweli, kwa sababu target striker wa Arsenal ni Isak ambaye milioni 120. Arsenal haitalipa fedha hizo, tuwe wa kweli. Mchezaji mwingine ambaye anazungumziwa ni Victor Osimhen. Sielewi ni kwa nini watu wanamtaja Victor Osimhen kwamba atakuja Arsenal, kwa sababu Osimhen yuko kwenye season long loan Galatasaray. Huwezi ukakatisha loan ya mchezaji ukamnunua. Kwa hiyo haiwezekani kumsajili Isak, haiwezekani kumsajili Osimhen. Na mimi siamini kwamba tunahitaji striker yoyote, tunahitaji striker ambaye atabadilisha uwezo wa Arsenal katika mashambulizi, sio mchezaji yoyote ambaye katika soko hili la Januari ni kitu kigumu sana kupata striker wa aina hiyo, kwa sababu timu zote haziko tayari kuwaachia striker wao katikati ya msimu. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa Arsenal kupata mchezaji wa nafasi hiyo, lakini tuangalie kama itatokea nafasi yoyote, naamini Arsenal itaiendea. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tukutane tena siku nyingine. Tunakushukuruni sana kwa kutufuatilia.